Ndiyo sasa, zigaragare, zigaragare na ziende, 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 ziende. Wewe ni mtu wa dhamana. Bwana ako na kusudi na wewe. The big boss akiingia unakumbukwa. Usinyamazishwe, ng'ang'ana leo umuone Bwana.
Wacha kunyamazishwa, wacha ndoto yako isizimiwe, wacha kuzima ndoto yako. Nyamazia ndoto, ombea ndoto, itatimia.
Anatujali ni wa uzima wa milele. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yesu ni mzuri, mwambie asante. Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Cha Mathayo 27 mstari wa 35, na nitasoma. Walipokwisha kumsulubisha, wakagawana mavazi yake kwa kuyapigia kura. Hili lilifanyika ili litimie lile neno lililonenwa na manabii. Kuna mtu juu ya msalaba.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na huyu mtu ako juu ya msalaba ni Yesu wa Nazareti.
Yes. Yes.
Ni Yesu ambaye anatenda.
Yes.
Aliwekwa juu ya msalaba ndio neno la manabii litimie.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tangaza siku ya leo na ujumbe wa siku ya leo ni kwamba kuna mtu juu ya msalaba.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya. Na huyu mtu ako juu ya msalaba, ako na nguvu ya kutenda makubwa, ako na nguvu ya kuinua, yani ako na nguvu ya kufanya yale watu hata wakijaribu hawawezi kuyafanya.
Amen. Yes. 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 Ndio. Yes.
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 Haleluya.
Amen.
Yesu akazaliwa kama mwanadamu wa kawaida na
Ndio.
Ndio.
akabebwa katika tumbo la Maria
Yes.
Yes.
na akakaa 9 months na mwisho wake akazaliwa.
Oh yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukumbuke alikuwepo.
Yes.
Hata dunia ikiumbwa alikuwa. Ule upendo wa mtoto na baba ulipotea, Yesu akasema nataka kwenda ili nikaweze kurudisha.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini wakati alishuka duniani, watu wakamtesa, watu wakampiga, watu wakamtemea mate.
Yes. Ndio. Yes.
Yesu hakuangalia hiyo, akaangalia kenye amekuja kufanya.
Yes. Ndio.
Oh.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kusudi lake lilikuwa ni arudisha upendo wa baba na mwana.
Mm. Yes.
Hehe.
Yes.
Ndio maana neno linasema alikuwa na uwezo wa kufanya, alikuwa na uwezo wa kuwapiga, lakini hangewapiga, akanyamaza kimya kwa sababu yako wewe, akanyamaza kimya ndio wewe urudi kwa baba yako.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Oh, yes. Ndio. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ehe.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ndio ninakwambia kuna mtu juu ya msalaba, na huyo mtu ako juu ya msalaba sio mtu wa kawaida.
Amen. Ndio. Yes. Yes.
Ehe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikafika wakati wakaanza kupiga Yesu, wakampiga michereti, na bado Yesu anavumilia.
Yes. Ndio.
Wanampiga mawe, Yesu anawapotelea.
Yes.
Si kwa sababu ingine, ni kwa sababu yetu.
Ndio. Ndio. Amen.
Hallelujah.
Aha.
Amen.
Yes.
Kuna mtu juu ya msalaba, kuna mtu juu ya msalaba
Oh yes.
Ndio.
ambaye sio mtu wa kawaida, ambaye sio kama mama yako, ambaye sio kama baba yako.
Yes. Ndio. Yes.
Kuna mtu ako juu ya msalaba, anaokoa, anasamehe, anainua na anabariki.
Ndio. Yes. Yes. Amen.
Wow.
Yes.
Haha.
Hallelujah.
Unateseka kwa nini? Na kuna mtu juu ya msalaba.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unalia kwa nini?
Yes.
Na kuna mtu alilia kwa niaba yako.
Ndio.
Nataka kusema kuna mtu juu ya msalaba ambaye anatenda mambo haiwezi tendwa na watu.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana. Na yule mtu wako kwa msalaba, hakuna jambo linamshinda.
Amen. Yes.
Ndio maana nimekuambia ya kwamba alinyamaza kimya kwa sababu yetu.
Hakuna. Ndio. Yes. Ndio.
Alikuwa na uwezo wa kuwapiga, lakini hangewapiga, akanyamaza.
Yes. Yes. Alinyamaza. Yes.
Watu waje kuona Yesu alikuwa mnyonge.
Ndio.
Yesu alikuwa na nguvu ya kutawanyisha, lakini akanyamaza kwa sababu mission yake ilikuja kurudisha mtoto kwa baba.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Haleluya! Na sijui watu kwa nini wanakataa kurudi kwa baba yao, na Yesu alisema nimekuja kurudisha watoto kwa Mungu.
Amen. Yes. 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 Yes.
Yes.
Amen.
Hey!
Yes.
Haleluya!
Amen.
Sijui watu wanakataa Yesu kwa nini?
Yes.
Na Yesu alikuja kurudisha mwana arudi kwa baba yake, kwa sababu
Rudisha. Yes.
Amen.
Hey.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu juu ya msalaba ambaye hata akiwa juu ya msalaba amenyamaza tu, anawaangalia, anasema Baba wasamehe, hawajui wanalotenda.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Ukijua mwenye ako juu ya msalaba, umwambia Yesu, wewe lazima atatenda.
Yes. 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 Amen.
Wow.
Yes.
Aha.
Yes.
Wacha kuinama, inua macho yako juu, tazama msalabani, damu ya Yesu inatiririka na bado ni mbichi, inaosha, inatakaza.
Ndio. Yes. Tazama msalaba. Yes. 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 Yes.
Woo!
Yes.
Woo!
Yes.
Aha.
Yes.
Kuna mtu ako na nguvu juu ya msalaba, lakini amenyamaza kwa sababu yako.
Ndio. Ndio.
Wacha kumrudisha kwa msalaba tena.
Yes.
Ashalia Eloi Eloi lama sabakitani.
Yes. Oh, yes.
Aha.
Yes.
Ashalia.
Ndio.
Kilio alilia ndio tuweze kucheka, ndio uweze kucheka.
Yes. Ndio. Ndio.
Ukiona unalia, umekataa kuwa mwana wa Mungu, na kusudi la Yesu ni kurudisha mwana kwa kingdom ya juu.
Yes. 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 Kwa Baba. Oh, yes.
Watu hawajafahamu Yesu.
Ndio.
Watu hawajatambua Yesu.
Yes.
Ndio maana wanacheza cheza na Yesu.
Yes.
Ukitambua Yesu, utambue mwenye ako kwa msalaba, utambue kenye anafanya pale, lazima utamwamini.
Yes. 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 Hallelujah.
He.
Yes.
Haha.
Amen. Yes.
Wakati Yesu alishikwa na akawekwa, wakamweka, wakamfungia.
Ndio.
Wakati Pilato aliwauliza, nifungue nani?
Ndio. Yes.
Watu wakakataa Yesu.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Baraba mwizi, ndio wakasema atolewe.
Ndio. Yes.
Wakapenda mwizi, wakakataa Yesu.
Ndio. Oh, yes.
Mwenye ako kwa msalaba anaweza.
Yes. Amen.
Oh!
Yes.
Hallelujah.
Yes. Yes. Ndio.
Hajanyamaza ati hana nguvu.
Ndio.
Amenyamaza kwa sababu yako.
Ndio.
Ametulia kama maji ya mtungi kwa sababu yako.
Yes. Yes.
Kubali kurudi kwa Baba.
Yes.
Hiyo ndio kusudi la Yesu.
Yes. Mm-hmm.
Ai, hakuna chenye Yesu alikujia, ni waliopotea waone ufalme.
Ndio. Yes. Yes.
Ai.
Yes.
Waliopotea warudi kwa baba yao, maana wasipokuwa kwa baba lazima wateseke, lazima watalia.
Ndio. Warudi. Yes. Ndio. Yes.
Lakini walio ndani ya baba hawawezi wakalia.
Ndio.
Walio ndani ya nyumba ya baba hawawezi kuinama.
Yes. Hallelujah.
Inuka, angalia msalaba.
Yes. Angalia. Yes.
Haleluya!
Amen.
Huyu ni Yesu wa Nazareti.
Yesu wa Nazareti.
Yenye walisema Nazareti kunaweza toka kitu chema.
Ndio. Yes.
Na kwambia huyo huyo Yesu akakubali kuzaliwa kwa hori la ng'ombe ndio tukae vizuri leo.
Ndio. Yes. Yes.
Si kwa sababu ati angezaliwa mahospitalini, lakini alijiweka chini ndio turudi kwa baba yetu.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya!
Amen. Amen.
Hallelujah.
Ah!
Yes.
Kwani unasumbuka? Na kuna mtu juu ya msalaba.
Ndio.
Mtu ako juu ya msalaba ambaye ako na nguvu na uwezo, ambaye anatetemesha ardhi, ambaye kifo chake kimefanya kuwe na giza na mapasia ya hekalu imepasuka,
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ikapasuka. Yes.
Yes.
na bado unacheza cheza. Haha.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watakao muamini Yesu akasema, mkiniamini mtafanya mambo makubwa kuliko niliyoyafanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio akina Petro wakachukua nguvu hizo.
Ndio. Yes.
Wakati walikuwa wanaenda kwa hekalu, kwa mlango mzuri, wakapata kiwete mwenye walikuwa wanapatia pesa ya samaki, wakamwambia kiwete, fedha na dhahabu hatuna, lakini kwa jina la Yesu Kristo simama tembea, simama tembea.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Pia nakwambia ukishikana na Yesu mambo mazuri yataonekana.
Yes.
Oh yes.
Ndio. Amen.
Ah, Peter wakafuata Yesu.
Yes. Ndio.
Yesu alipoenda katika ziwa ya Galilaya, akawaambia Peter, nifuateni niwafanye wavuvi wa watu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Na Simoni akaambiwa, aitwa tena, aitwa Simoni tena, utaitwa Kefa.
Yes. Yes. Yes.
Ukitembea na huyu Yesu wa msalaba, anaitwa shujaa wa msalaba.
Ndio. Yes.
Ukitembea na yeye anabadilisha jina, anabadilisha ukoo, anabadilisha kabila, unaitwa mtoto wake.
Ndio. Oh yes. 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 Amen.
Ha!
Amen.
Wachana na wale wamesema usitanishwe na wao. Ni sawa sawa, kwa sababu kuna Yesu wa Wayahudi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hallelujah.
Yesu ambaye hana ubaguzi, ambaye hachagui.
Yes. Ndio. Yes.
Umechaguliwa kwa sababu huna pesa kwenu.
Yes.
Wale wako na pesa wamekuwa mstari wa mbele.
Ndio.
Wacha kulia.
Yes.
Kuna shujaa wa msalaba anayeinua, anayebariki, anayebadilisha maisha.
Ndio. Yes. Ndio. Anabadilisha.
Hai.
Yes.
Peter alikuwa anazekea kuvua samaki.
Ndio. Yes.
Anavua kila siku.
Yes.
Anauza na msaidi.
Ndio.
Lakini Yesu alipoingia, Yesu akiingia kwenu, mambo inabadilikanga.
Yes. Ndio.
Akiingia kwa watoto wako, wanabarikiwa.
Inabadilika. Yes. Oh yes.
Akiingia kwa boma yenu, mnabadilishwa.
Yes. Oh yes.
Mtu kwa msalaba. Mtu kwa msalaba.
Ndio.
Ambaye haangalii venye unavyoangalia.
Yes.
Haha.
Amen.
Kwa nini tunalia? Kwa sababu tumesahau kuna mtu kwa msalaba.
Msalaba.
Haleluya.
Amen.
Ambaye alisema ya kwamba leteni mizigo yote kwangu nitabeba.
Ndio. Yes.
Wewe unabeba nini? Wewe mwachia Yesu mizigo.
Abebe. Amen.
Haya. Si wakampatia msalaba mzito.
Yes.
Mzito. Na leo ameshampiga viboko. Hana nguvu ya kutembea. Anatembea akianguka na msalaba. Ndio afike pale Golgotha.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini unajua hakuwa afe kabla. Wakaangalia Yesu.
Yes.
Wakajua venye anaanguka kwa barabara hivi anaweza kufa kabla awekwe misumari. Na wanataka Yesu asikie uchungu zaidi. So wakajua hii msalaba tutapatia mtu. Simoni wa Mkurene wakamuona akamwambia, njoo beba hii msalaba.
Ndio. Yes. Ndio.
Ndio si ati Yesu angeifikisha Golgotha.
Yes.
Waliona huyu jamaa anaweza kukufa na anastahili asikie uchungu zaidi.
Yes. Ndio.
Uchungu yenye Yesu anapitia sio kwa sababu ya dhambi zake, ni kurudisha upendo wa mwana na baba yake.
Ndio. Yes. Yes. Oh yes. Amen.
Amen.
Yes.
Na bado unaacha Yesu, bado unakataa Yesu. Aha.
Amen.
Neno inasema kilio alilia tuweze kucheka.
Oh yes.
Kwa hili neno inasema kwa mapigo yake, anasema kwa mapigo yangu nyinyi mumepona.
Ndio. Yes.
Nyinyi mumepona. Kwa nini hatuponi?
Ndio.
Kwa sababu tumekataa kujishikanisha na Yesu.
Ndio.
Hai.
Amen.
Yes.
Aha.
Yes.
Sio kama umenielewa. Kwa nini hatutendewi?
Naelewa.
Kwa nini wewe unahangaika?
Amen.
Shujaa msalaba bado yuko. Wakati Simoni Mkurene alibeba msalaba, Yesu anaenda tu akipigwa, wanamsukuma ndio aliye zaidi, ndio ateseke zaidi, lakini anawaangalia, anang'ang'ana, anang'ang'ana mpaka Golgotha.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Yes.
Ndio.
Kufika Golgotha, haha, kabla hata akate roho, kabla hata nini ifanyike, wakamchukua wakamtundika kwa msalaba, wakampigilia misumari.
Amen. Yes. Yes. Ndio.
Sijui ilikuwa na inches ngapi, lakini misumari ilikuwa mrefu, maana ilikuwa inapita kwa nyama mpaka kwa pao.
Yes. Oh yes.
Ndio Yesu asije akatoroka kwa msalaba, kwa sababu ya kurudisha upendo wa mwana na baba.
Ndio. Yes.
Oh yes.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Yesu akanyamaza.
Akanyamaza.
Wakachukua mkono wakapiga msumari.
Ndio.
Wakachukua miguu wakapiga misumari.
Ndio.
Wakachukua taji ya miiba.
Yes.
Hawakuchoka, wakaona kichwa haijaguswa, basi tutaweka taji ya miiba.
Yes.
Wakamtundika kichwani, ndio azidi kudungwa zaidi, azidi kusikia uchungu zaidi.
Yes. Ndio. Yes.
Nakwambia kuna shujaa wa msalaba.
Yes. Ndio.
He did it for us.
Hallelujah.
Bwana wa Kristo tunalia. Na kuna shujaa wa msalaba.
Ndio.
Kuna Yesu juu ya msalaba.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Tusipojua mwenye ako kwa msalaba, utaishi kulia.
Ndio.
Mkristo wa kuhangaika. Hallelujah.
Amen.
But tukijua Yesu ako wapi?
Ndio.
Yesu anaenda wapi?
Ndio.
Wamkatae wewe unamchukua.
Ndio.
Wakimpiga unamuinua.
Yes.
Makubwa yatatendeka.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Si wote walikataa Yesu.
Yes.
Si wote walipiga Yesu.
Yes.
Kuna wale walikuwa wamfuata kinyume nyume, akina Maria.
Ndio.
Wanamwangalia wanalia.
Yes.
Wanasema Yesu wetu anateseka.
Ndio.
Na kuna watu hawakumwacha zaidi. Hata kwenye kaburi lake walipeleka manukato.
Yes.
Ndio nakuambia, ukijua nani yako juu ya msalaba, hata kama ako na alama za misumari, utampenda zaidi.
Yes. Ndio. Yes. Utampenda.
Amen.
Amen.
Hai.
Amen. Yes.
Watu tukiona tunaangaliaga uhadisa na beautiful. Unaangalia mwanamke mrembo. Lakini Yesu hakuwa mrembo.
Ndio.
Unajua wakati taji iliwekwa lazima alikuwa na alama. Zilikuwa. So venye alikuwa mbele ni si venye alikuwa. Ehe.
Amen.
Mikono yake iko na mashimo. Venye alikuwa mbele ni si venye yako. Lakini kuna watu hawakumkataa.
Ndio.
Walisema bado ni shujaa wa msalaba.
Ndio. Yes.
Bado Yesu yuko juu ya msalaba.
Yes.
Bado ako na nguvu.
Ndio.
Bado anaweza.
Yes.
Jua nani yako kwa msalaba.
Ndio.
Shujaa wa msalaba.
Jua nani yako pale, nani ameinuliwa juu pale msalabani.
Ndio. Yes.
Watu wakamwambia Yesu, ulisema wewe unajua kuokoa, sio hata wewe ujiokoe. Walimtukana matusi yote. Anawaangalia ananyamaza. Kwa sababu alijua mission yangu ni kurudisha mwana kwa baba yake.
Oh yes.
Kwa sababu kusudi la baba alipenda mwanadamu tangia mwanzo.
Ndio.
Kwa nini unakataa Yesu? Kwa nini unapinga Yesu?
Ndio.
Kwa nini unapinga matendo ya Yesu?
Yes.
Na alikuja akabeba dhambi zetu.
Ndio.
Hakuangalia ulikuwa malaya.
Yes.
Hakuangalia ulikuwa namna gani.
Ndio.
Akachukua na akaweka msalabani.
Amen.
Na hapo ndipo alisema yote yamekwisha.
Yes. Yamekwisha. Amen.
Yamekwisha.
Yes.
Haya. Kwani hiyo ina kitu hiyo neno waga inamaanisha nini? Akasema kabla akate roho. Haya, akasema yote yamekwisha.
Yamekwisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ile ilifanya chuki iwe kati ya baba na mwana imekwisha.
Kwisha.
Kile kilifunga wanadamu kimekwisha.
Amen.
Lakini bado hata after that watu walirudi kwa miungu, wakakosa kuona baba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ona Yesu leo.
Ndio.
Abadili maisha yako.
Amen.
Jua Yesu juu ya msalaba.
Ndio.
Bado damu yake bichi.
Yes.
Inatakaza na inakomboa.
Ndio. Oh, yes.
Na kwa mapigo yake tunapona.
Ndio.
Oh yes.
Amen.
Tunapona.
Oh yes.
Amen. Amen.
Hey.
Amen.
Aha.
Amen.
Hauko tena chini ya dhambi.
Ndio.
Dhambi ni wewe unajiletea. Yesu alishasema yote yamekwisha.
Yamekwisha.
Laana ni wewe unajiwekea.
Ndio.
Yesu alisema zimekwisha.
Zimekwisha.
Haleluya.
Amen.
Na akisema hivi alimaanisha.
Ndio.
Na akakata roho.
Roho.
Haleluya.
Amen.
Wakati alikata roho, neno inasema kukakuwa na giza.
Ndio.
Waliokufa wakafufuka.
Wakafufuka. Ndio.
Pasia za hekalu za makanisa
Ya kanisa
Zikapasuka.
zikapasuka.
Ndio.
Ndio maana unaona wanawake tunahubiri leo.
Yes.
Yenye ilikuwa imefunga wamama wasihubiri imekwisha.
Yes. Imekwisha yote.
Usiambie ati wewe huwezi hubiri, wewe ni mama. Haha.
Amen.
Tunahubiri na tutahubiri.
Ndio. Yes.
Watu waokoke.
Yes.
Tuwaambie juu ya msalaba kuna Yesu.
Yes. Yes.
Hai.
Amen.
Wajana watu wanakataa Yesu.
Yes.
Kubali Yesu leo.
Amen.
Sema juu ya msalaba kuna Yesu. Wacha ku backslide, maana wengine wana backslide.
Ndio.
Wewe ndio umeokoka, hamukuokoka.
Amen. Yes.
Hey.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukijua nani Yesu, nani yako pale kwa msalaba, utampenda zaidi.
Oh, yes.
Hautampenda kwa sababu anatenda. Utasema shujaa wa msalaba umeinuliwa juu. Ameinuliwa kuliko yule nyoka aliyeinuliwa na Musa.
Yes. Oh yes.
Haleluya. Na leo tunamtangaza na tunafanyia campaign.
Ndio.
Tunasema hakuna mwingine atainuliwa juu ila Yesu wa Nazareti.
Oh yes.
Na huyu Yesu amepatiwa mamlaka yote.
Yes.
Anaambiwa ni mkate wa Si mseme.
Uzima.
Yeye ni mkate wa
Wa uzima.
Uzima.
ni mto wa, ni maji ya
Uzima.
Uzima.
Yaani kila kitu amepatiwa. Wakati alimaliza kazi, akaonyesha Baba venye amefanya kazi.
Ndio.
Mamlaka ilimwendea. Na akasema kwa jina lake makubwa tutatenda.
Ndio. Ndio.
Na ndio nakwambia kina Peter wanasema kwa jina la Yesu makubwa yanatendeka.
Amen. Ndio. Yes.
Maana alisema yote yamekwisha.
Amen. Yamekwisha. Amen.
Ai.
Yes.
Amen.
Yenye Peter hawangeweza kufanya, walikuwa wanafanya.
Ndio.
Unajua ukiwa na Yesu, penye ungepelekwa na watu, Yesu anapelekanga mtu.
Oh yes.
Amen.
Hai. Wakingoja kuanguka kwako, wanapata umesimama.
Ndio.
Tena unapaa.
Yes.
Sasa shida unaulizanaga unapaa aje? Na ulikuwa uwaombaombe. Nimechoka na maji ya chupa. Ulikuwa kila saa nisaidie na chumvi, saidie na 1000. Sasa wanashindwa, imekuwaje siku hizi ya uombaombi?
Ndio.
Waambie umepatana na shujaa wa msalaba, amebadilisha maisha yako.
Ndio.
Yako.
Yangu. Amen.
Hana ubaguzi.
Hana.
Yes.
Hai. Haleluya.
Amen.
Amen.
Wewe ndio uko na ubaguzi ya dunia hii. Yesu akikupenda, hata waongee, hata wakuetee, Yesu akikupenda wataona unaishi.
Ndio.
Because hata umependa Yesu.
Ndio.
Oh yes.
Shujaa wa msalaba
Ndio.
Oh yes.
ameinuliwa juu.
Ameinuliwa.
Penda huyo Yesu.
Yes.
Oh yes.
Kaa ndani ya huyo Yesu.
Ndio.
Ndio.
Kama wewe ni mtoto, fuata huyo Yesu.
Yes.
Oh yes.
Utafanikiwa.
Amen.
Wewe unaweza kuwa ndio utabadilisha maisha ya kwenu.
Ndio.
Kaa ndani ya Yesu.
Ndio.
Kaa ndani ya Yesu.
Yes.
Burudika ndani ya Yesu.
Yesu.
Amen. Yes.
Hai.
Yes.
Wacha kuangalia kwenyu mnapikanga pombe. Mama yako ni kahaba.
Ndio.
Baba yako ni mrefi.
Yes.
Hiyo ni yao.
Yao.
Aliye ndani ya Yesu anafuata nyayo za Yesu.
Ndio. Yes.
Anaambiwa kama Simoni, hautaitwa Simeoni, utaitwa Kefa.
Yes. Yes. Amen.
Hautaitwa masikini, utaitwa tajiri.
Ndio. Amen.
Hey, because Yesu ako na wewe.
Yes.
Oh yes.
Wachana na watu.
Ndio.
Angalia msalabani.
Yes.
Amen.
Yesu yuko kwa ajili yetu.
Yes.
Yesu yuko. Na
Yes.
Yuko.
hawezi wacha walio wake.
Ndio.
Wacha kuacha Yesu. Ambatana na Yesu. Fanya mapenzi ya Yesu.
Ndio.
Utakula mema ya Yesu.
Yes.
Useme nimemuona Bwana.
Ndio. Amen.
Hai.
Amen.
Unajua ukiwa na Yesu haitabidi uongee. Ni wanakuangalia, wanafikiria venye walikuwa wanataka uwe, wanaanza kulia.
Yes.
Ukiona mtu anakuhang, analia. Alikuwa pepo mkubwa wa kukuweka chini. Kwa nini akalia? Manake ile shimo alichibua, Yesu wa msalaba alifunika.
Oh yes.
Tatu anashindwa alivukaje? Hatuvuki kwa sababu ya kusukumwa na watu.
Yes.
Tunavuka kwa sababu ya mwenye tumefuata, shujaa wa
Ndio.
Wa
Vita.
kama alishinda msalabani, akawekwa kwa kaburi, akashuka kwa kuzimu, akamwambia shetani, sikia, nipe ufunguo.
msalaba. Ndio. Yes. Ndio.
Funguo ya kufungua baraka yako haiko kwa watu wenu, iko na Yesu.
Yes. Ndio. Iko na Yesu.
Alishaichukua. So shetani hata kuweka chini, hana ufunguo, ilishachukuliwa.
Ndio. Ndio. Ana. Yes.
So Kenya unahitaji ni uende kwa Yesu umwambie achukue ufunguo, afungue, upokee.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hey.
Yes.
Amen.
Haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Waje kusema mimi sijui ni wa nani, sijui nilienda nilifanya nini. Haukufanya kitu, ni haujui ufunguo iko na nani.
Yes.
Nani?
Ukijua funguo iko na nani, hautalia. Sema mwenye ufunguo, fungua. Sio mwenye ufunguo alichukua ufunguo wa safina. Huo ako na maufunguo.
Ndio.
Watu wanaambia Noa, Nuhu, Kiswahili Nuhu.
Ndio.
Fungua! Fungua!
Ndio.
Anaambia mimi sina ufunguo.
Yes.
Fungua, fungua Nuhu, tunakufa. Sina ufunguo. Mwenye ufunguo alishaenda na ufunguo.
Sina. Funguo.
So Mungu ako na funguo zote. Ako na ya safina, ako na ya kuzimu, ako na ya kufungulia baraka, ako na ufunguo ya kukuinua.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wewe unaangalia watu wenu kwa nini?
Yes.
Angalia shujaa wa msalaba.
Ndio.
Akutendee.
Yes.
Watu wabaki wakiulizana maswali.
Mhm.
Ni yeye ama si yeye?
Ndio.
Ni sisi kama sisi wake.
Yes.
Waambie ni mimi. Shujaa wa msalaba aliyekutana na Simon Peter.
Yes.
Kwa hiyo utaitwa Simon tena. Ndiye amebadilisha maisha.
Yes.
Akamwambia Yakobo, utaitwa Yakobo, utaitwa Israeli.
Ndio.
Maana ashabariki Israeli.
Yes.
Ndio nakuambia ukikaa na Yesu, ufuate nyayo za Yesu, baraka ziko upande wetu.
Ndio. Yes.
Oh yes.
Maana hajakufa tu bure.
Yes.
Ndio.
Ameshasema yote
Yamekwisha.
Yamekwisha.
Yote Na kama yamekwisha, mbona unasema haijakwisha?
Yamekwisha.
Yes.
Yote yamekwisha.
Amen.
Come back to God.
Yes.
Mwambie Yesu, sikujua yote yamekwisha.
Yes. Yes.
Nimejua kumbe yote ulimaliza.
Yes.
Siko tena chini ya utumwa.
Oh, yes.
Siko tena chini ya umaskini.
Yes.
Hii watu waliniwekea siko hapo.
Ndio.
Wewe shujaa wa msalaba.
Yes.
Uko ndani yako.
Ndio. Amen.
Amen.
He?
Yes.
Sasa alichukua ufunguo kwa kuzimu.
Ndio.
Nini inamshinda?
Hakuna.
Hakuna.
Hata kama ni mtoto unakuanga huko mwisho. Ukikuwa na shujaa wa msalaba, atakushika mkono kupeleka mpaka juu.
Yes.
Come, come, hii ndio city yako.
Ndio.
Kwa sababu hakuna kitu inashinda Yesu.
Hakuna.
Hai.
Amen.
Lakini ukimwacha Yesu atakuacha.
Ndio.
Yakobo inasema nikaribieni mtorokeni naye atakaa mbali na nyinyi.
Shetani
Yes.
Haleluya.
Amen.
Atatoroka. Ndio nakuambia karibia Yesu.
Ndio.
Kaa kwa Yesu.
Ndio.
Tembea na Yesu.
Yes.
Kula na Yesu.
Yes.
Kunywa na Yesu.
Yes.
Utafika mbali.
Amen.
Yes.
Yesu ako juu ya msalaba kwa sababu yako.
Ndio.
Ndio.
Amen.
Inua mikono juu niombe na wewe.
Hallelujah.
Wewe umemwacha Yesu. Yesu ako hapa kwa sababu yako.
Oh yes.
Oh.
Jesus.
Alama za misumari zipo. Kifo alikufa ndio tupate uzima.
Yes.
Kilio alilia tuweze kucheka.
Ndio.
Wakachukua mavazi yake wakagawana.
Ndio.
Ndio tuvalishwe siku ya leo.
Yes.
Inaweza kuta watu wamekubagua.
Ndio.
Watu wamekukataa kwa hali yako.
Yes.
Lakini kuna Yesu ambaye habagui.
Ndio.
Alisema msalabani yote yamekwisha.
Yes.
Ukiwa mgonjwa popote ulipo, unayenitazama labda daktari wamesema hauna maisha tena.
Ndio. Ndio.
Kuna tumaini kwa sababu kuna shujaa wa msalaba.
Oh yes.
Amen.
Alipigwa uweze kupona.
Ndio.
Mahali popote pale panakuuma, shika. Na niko na imani Yesu atakuponya.
Amen.
Ametendea wengi.
Ndio.
Amekumbuka wengi.
Ndio.
Hata wewe atakukumbuka.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu,
Yes.
Yes.
nakupa sifa na heshima.
Yes, Jesus.
Sijaona kama wewe Mungu.
Oh yes.
Hakuna kama wewe Yesu.
Wewe umeinuliwa juu kuliko vitu vyote.
Yes. Ndio.
Umekalia kiti chako cha enzi.
Yes.
Hakuna atendaye mazuri kama wewe.
Ndio Bwana.
Tumejua wewe ndio uko juu ya msalaba.
Ndio Yesu.
Na kuwa juu ya msalaba sio bure kwa mwenye haki.
Yes.
Sio bure kwa Kristo.
Ndio.
Yesu ukasema yote yamekwisha.
Ndio.
Na ukakata roho.
Yes.
Kwa ajili yako kuna mtu anaishi.
Ndio.
Baba, nakabidhi watoto wako mikononi mwako.
Ndio Bwana Yesu.
Inaweza kuwa hawakuwa wanajua ulisema yote yamekwisha.
Yes.
Hawakuwa wanakufahamu ya kwamba wewe ndio uko juu ya msalaba.
Ndio.
Nasema Mungu, wacha ukawatembelee.
Ndio Bwana.
Ndio wajue ya kwamba uko juu ya msalaba.
Yes.
Walio wagonjwa wapone.
Wapone.
Waliokata tamaa ukawasongeshe mbele.
Yes. Ndio Bwana.
Waliofika mwisho wao kuwa mwanzo ndani ya maisha.
Yes.
Ndio Walioonekana wanyonge na wadhaifu, wanyanyue mfalme.
Bwana Yesu. Yes. Amen.
Na ukapatia uwezo kama Daudi.
Ndio Bwana Yesu.
Kuna watu wanalia kwa hali tofauti.
Yes.
Wacha ukawapanguze machozi.
Ndio Bwana.
Kuna watoto wanasema wanataka masomo yao iwe juu.
Yes. Ndio.
Na waombea mfalme mfalme.
Yes.
Wacha ukawaweke juu.
Yes.
Na wasiwe chini, wawe kila wakati juu.
Yes.
Ndio wewe ujulikane ndani ya maisha yao.
Yes.
Natangaza uzima.
Uzima.
Natangaza uponyaji.
Uponyaji.
Natangaza damu yako iliyotiririka mfalme ikaweze kuwatakasa na kuwaosha tena.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Asante maana utawafungulia njia.
Asante Bwana Yesu.
Asante maana utawapanulia mipaka.
Asante Yesu.
Chenye hawangeweza wacha wakaweze.
Ndio Bwana.
Kwa sababu umekuwa nasi.
Ndio Yesu.
Pokea sifa zote na utukufu wote
Yes.
Yes.
katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Baba, nimeamini.
Amen.
Mungu abariki sana.
Amen.
Nataka sasa niombe na watu wanataka kupokea huyu Yesu aliye juu ya msalaba.
Yes. Ndio.
Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Nisamehe dhambi na makosa.
Andika jina langu kitabu cha uzima na ukaivute katika kitabu cha
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na ukaivute kwenye kitabu cha mauti.
Nimeokoka na nimekuamini.
Nimeokoka na nimeamini.
Amen.
Amen.
God bless you so much.
Amen.
Mungu abariki sana, atende mema.
Yes.
Mchungaji, karibu sana. Karibu, karibu, karibu.
Amen. Amen. Basi natumaini kwamba umebarikiwa, na dakika sasa nataka tutoe matoleo zetu tukaweze kuyaombea na Mungu atawabariki sana. Wewe uliye nyumbani tumia nambari hii 0798204814 and God will bless you so much. Nataka niombe matoleo sasa. Inua simu yako ya rununu juu, inua sadaka yako juu ili tukaweze kuliombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya ukuu wako na uwezo wako Bwana. Asante kwa neno lako Bwana majeshi Jehova, kwa sababu Bwana limetujenga mfalme wa ajabu. Na Baba, ninasema kupitia toleo hii, wacha watoto wako wabarikiwe na wainuliwe. In Jesus mighty name I pray. Amen and amen. Basi sisi ni Jesus Winner Ministry Kisumu branch. Tuko mji wa Kisumu town. Ukifika Kisumu town, chukua gari namba 7 ikulete mpaka mali inaitwa Car Wash Stage. Car Wash Stage is along Kondele Kibos Road. Basi ukifika Car Wash Stage, mbele yako hatua kidogo tuko na Migosi Police Station. Nyuma ya Migosi Police Station kuna kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu. Tuko na ibada zetu siku ya Tuesday, siku ya Wednesday kuanzia saa 1 mpaka mwendo wa saa 3, ndio tuachilie wale ambao wanaenda kutafuta riziki zao za kila siku. Jumapili tuko na ibada moja tu maalum kuanzia mwendo wa saa 1 mpaka adhuhuri, a one all inclusive service ambalo limebeba kila kitu. Kwa hivyo tunakualika katika ibada zetu zote na najua kwamba utabarikiwa. Pia tuko katika mitandao za kijamii, tuko YouTube kama Jesus Winner Ministry Kisumu, tuko Facebook kama PST Ken Jesus Winner Ministry Kisumu. Pastor Loise Ken ambaye ametuhubiria leo hii, yeye kando na kuwa mchungaji ni msanii wa nyimbo za Injili, pia ni yeye ni mshauri ya wanandoa, vijana na hata watoto. Kwa hivyo yeye yuko YouTube, yuko Facebook, yuko Instagram, yuko TikTok kama Loise Ken. Mfuate na kumhitaji mpate through 0798 204 814 and God bless you. Hadi wiki ijayo, neno inaendelea. God bless you.
Pokea sifa zote Baba,